Kuna mtu alizaliwa na two dicks awasaiza Sao Paulo, Brazil.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu mtu hii vile atakama kuwe old atakuwa pissed like a motherfucker.
Yep.
Hiyo story iliendaje? Si ni story unajua jo?
Ah, so the doctors decided, not that decided, it's obvious.
Yeah.
He has two dicks, one has to go.
Yeah.
But moja ni kubwa, moja ni ndogo.
Yeah.
Guess what the doctors did? Ile kubwa, ile kubwa ndio ilienda.
Here.
Like, why the
Why the fuck? Like, alafu unajua reason yao ati haikuwa na hole ya kunyora.
Poke a hole in the shit.
Zinashindwa. Mi kile naweza kuwa kama ni budo mtu inaweza kuwa na nataka wale engineer wa transgender. Aje mimi naita engineers. Wale engineer wa transgender ndio nataka. Tu kama hizi ninjas zinaweza create a dick for a transgender woman.
Mm. Mm.
So yeah, the dick is created.
Mm.
Na madem hata ukama na discuss nasema nataka dick yangu ika hivi.
Mm. Mm.
Alafu inatengenezwa through other materials.
Mm.
There are two dicks here. Let's make this dick bigger, this big dick bigger.
Mm.
So tunatumia materials za hii ndogo kuimake big. Alafu pipe ya hii ndogo hii ndio tunatumia hapa.
Yeah.
Hata ikibidi tuongeze plastic hapa katikati for this nigga to have a good life.
Yeah.
Cause we try imagine ndio later in life ama mademo waka disrespectful. Cause unapata kingine kadogo kuna effects za hii big zile sasa kata hii grow vizuri.
Yeah. Mm.
Mademo kwa kikosea heshima alafu kwa hiyo
I had a big one.
yeah.
They took it away.
Yeah, 2022 mbora yangu ilikuwa kubwa. Wazazi ndio walinitendea hii. Unasikia nini? This some bullshit.